Suala la katiba mpya limeendelea kuchukua sura mpya katika mapendekezo ya watu kwa kikosi kazi cha Rais kuhusu hatua zinazopaswa kufanyiwa kazi kuimarisha demokrasia nchini, ambapo wakili Fatma Karume amesisitiza uhitaji wa tume maalum itakayoweza kusimamia maoni ya pande zote ili kuleta katiba ya wananchi. Andrew Simbila na taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kikao cha utoaji maoni na kikosi kazi hicho cha kuratibu ukusanyaji maoni kuhusu demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini katika kutimiza azma ya ufanyikaji mabadiliko katika mfumo wa demokrasia na utawala bora, wakili Fatma Karume amesema.
Sasa umuhimu ni kudepoliticize hii, tuweke kama walivyofanya Kenya. Waliweka kamati ya experts, wengine wametoka nje ya nchi, constitutional expert, ma expert wa katiba, na mandate yao ilikuwa kutizama maoni ya pande yote ili kutizama maoni gani yatakuwa best kuleta katiba ya wananchi. Ukiwapa terms of reference hiyo, watatizama maoni kwenye katiba pendekeza ya CCM, watatizama maoni ya wananchi, watatizama na maoni ya Ukawa, wataamua hapa best ni nini. Na hiyo inakuwa kama arbitral process, ni kama process ya mchakato ya kuleta mwafaka.
Aidha, wakili Fatma amesema pia kuna haja ya Tanzania kufikiria inatakiwa kuwa wapi ndani ya miaka 30 ijayo kwa kuangazia pia changamoto ya ajira kwa asilimia kubwa ya vijana.
This is going to cause us a problem. Na lazima hawa watu wapate political expression, na kwa sasa hivi hawapati political expression. Okay, wamesahauliwa kabisa. The youth in this country tumewasahau. How do we go about it? Maoni yangu ni kwamba tunahitaji katiba mpya, tunahitaji kuondosha powers za rais, tunahitaji kuweka wananchi katikati ya katiba.